Jamaa kwanza jeshi, yaani hajaingia jeshini la jeshi yao yao, akivuta naye anakoa yao yao. Huyo jamaa yaani huyo jamaa anakwambiaje?
Alafu Kevo, wewe usifikiri masiara.
Huyo jamaa ana uwezo wa kupiga kontena ngumi afu isirudi tena. Umeona Shaolin Soccer alipiga sijui mpira chepesi sijui kitenesi kile akikurudi. Huyu anapiga kontena babu, kontena unajua ina tani ngapi? Mimi sichekeshi njoo.
Nisikilize Kevo, njoo kwanza, njoo.
Mimi sichekeshi, mimi nakuleta kwa watu majeshi babu. Huyu hajaingia jeshini, hajaenda depo. Huyu jamaa.
Wewe ujue mimi vitu unavyoniambia ujue unakuwa kama unaleta masiara. Alafu mimi mwenzio nipo serious.
Masiara?
Yaani kuna mchizi ananidai, alafu anavyonidai mimi ananisumbua, yaani nashindwa, yaani nakosa amani kwa sababu kazini kwangu pale yeye anakaga hapa hivi.
Anakaa.
Anakuaga na vijana wake, sijui anawafundisha fundisha jimu, sijui nini kucheza cheza.
Ah, anakuvimbia.
Sasa mimi usinilikopaga hela. Umeona?
Yani alikukopesha yeye.
Alinikopesha, nilikuwa nataka niongezee pale.
Oh.
Sasa yani ananidai mimi mpaka nashindwa kwenda job.
Sasa
Kwa hiyo namtaka umchizi akifika pale amtikise kweli kweli, yani amletee ile za kibabe.
kwenda juu. Amtikise. Huyo wenyewe maua tu. Umesikia? Huyo jamaa huyo ambaye anakutisha yeye, huyo wenyewe maua tu. Alafu sisi tunayashika nini?
Sasa huyu una uhakika yani yupo fresh.
Maua tu ya mbele, maua tu huyo. Huyo jamaa huyo uhakika. Huyo jamaa na ngumi yake.
Anafika pale kama bodyguard wangu, yani mchizi akileta
Yaani sio bodyguard tu. Yaani ukimwambia piga yule dakika sifuri tu hapo panachafuka. Alafu huyo jamaa wazee wenyewe washegi kumjia huyo jamaa. Wazee si unawajua wale wenyewe wale.
Naelewa
Hivi kama watano hivi wakamzunguka. Huyo aliwapiga kama waende.
We.
Mwanangu mimi nashuhudia hivi kwa macho watu wanaganda hewani. Huyo anawagandisha watu hewani. Sasa sembuse huyo ndio maana nakwambia yani huyo huwa tu. Yaani huyo mrembo tu anakula ngumi, ana ngumi yake moja inaitwa Mama Amina malizia.
Wewe itakuwa uongo.
Anayo hiyo. Ngoja nimsikie.
Hiyo ngumi matusi hiyo naitwa.
Yaani umeona sasa mwanangu akitoka muelekeze kila kitu, muelekeze bwana, mimi kuna jamaa ananidai hela ila ananisumbua, ananikodishia mimi wauni sijui nini aje kunikaba ili apate na hasira, kwa sababu jamaa kila unapomuongelesha maneno mabaya anakuwa anajaa, anajaa.
Anajaa.
Yaani asili yake kama asikii vizuri, kama ana utaila. Huyu noma, ndio maana nakwambia ana ngumi yake inaitwa Mama Amina malizia.
Matusi hayo.
Ngoja tumsikie.
Sasa
Si umebeba hata advance maana una nani?
ngoja. Najua mimi yule ananidai hela nyingi. Kwa hiyo sije kawa nimeruka mkojo nimekanyaga mavi.
Yapi?
Yaani huyo hapa kidogo bei yake iwe.
Au fresh, mimi si mwanangu, wewe niachie mimi. Niachie mimi. Yaani kazi atakayoifanya wewe ndio utatamani kumuongeza hela. Mimi nakuelekeza.
Astake kuneti na yeye nimpe hela nyingi.
Ah, wewe si umetoka kwenye matatizo, mimi nitamuelekeza. Mimi namuelekeza huyu mwanangu. Hapa wenyewe ametoka kwenye matatizo, ameibiwa hela nyingi sana. Kwa hiyo fanya mpango. Yaani namwambia ameibiwa. Yaani anataka maneno magumu ili kichwa chake kiende Kibatuke.
Kipate moto. Mwambie ameibiwa.
Huyu avimbi kama hali lakini kichwa chake sio kizima.
Mke wake kabakwa.
Mimi namwambia mke wako yeye amebakwa na huyo jamaa.
Yaani kuna vitu inabidi kweli unamjaza hivi.
Yaani wewe akitoka mwambie vitu vigumu vigumu, hamna kumlainishia, sijui kama upo unakula visambusa vya nyama.
Ngoja niongee naye.
Yaani wewe komaa ile ile. Oa nani? Kidali. Huyu kidogo naye inabidi muite hata kwa ambush. Kidali.
Oa wewe joka.
Oa baba baba.
Oa.
Kuna mtu amemisi ngumi yako kwa Mama Amina. Njoo baba. Huyo usiwaze mwanangu, huyo jeshi.
Eti.
Huyo aendi vitani na panga, aendi vitani na kisu. Yaani huyo ngumi tu.
Vipi mzee?
Oa vipi ndugu?
Umekaa.
Utawala. Sasa huyo mwanangu,
Oa. Alafu tena bora umemleta huyu. Oa vipi?
huyo mwanangu huyo.
Sawa. Tunafanyaje mwanangu? Tunafanyaje? Ah. Vipi issue yangu?
Ah, yani sawa.
Tulia.
Nakujua wewe.
Oa tunafanyaje?
Yaani mimi ndo nilikuwa nimeulizia, nimeambia nielekezeni mshikaji kwake. Mwana, kwa sababu najua kabisa mimi anandai ndo.
Ah, kwa hiyo umekuja kunilipa au umekuja kunifanyaje?
Yaani mimi nimekuja nipo na mdhamini wangu huyu hapa.
Kumbe wewe mdhamini.
Umeona? Kwa mdhamini wangu huyu hapa Kevi.
Wewe nisikize bwana nikwambie.
Ndo.
Kwa yani wewe si unamjua?
Ngoja.
Oa hebu sikia. Hebu tugie kwa chango basi. Mambo sio mengi.
Kumbe nani ndo unamdai?
Ya, mimi namdai. Nige changu kabisa, mambo sio mengi.
Ah. Umeakanyaga wewe.
Ah, yani mimi nitakulipa. So kama yani hapa na hela.
Sio utanilipa.
Umeakanyaga.
Tangu nianze kukudai ukaanza kunikimbia siku hizi mtaani sikuoni, nikahisi umesafiri. Leo ndo bahati nzuri na kuona. Hivi kweli unataka kuniambia nitakuachia leo?
Ndo nasema mdhamini wangu hapa.
Ndio maana nasema hivi, mimi ulivyochukua
Nani? Mdhamini wako nani? Wewe.
mimi nilivyokuwa nakudai hamna mdhamini yote kwa tulisema tutamalizana wenyewe.
Mimi sio mdhamini.
Kuja kuniletea mdhamini kipindi unanikopa.
Kwa hiyo sasa umeona huyu bwana huyu alinitafuta, aliniambia kuna mtu anamdai hela ila anamletea
Sawa?
Kwa lazima tuongee hayo Kevi.
ubabe. Ngoja sasa basi. Sasa hapo mimi ndo nakuelekeza ili akuonee huruma huyo.
Hebu subiri kwanza, eh?
Ah,
Mimi huyu mwanangu namjua very well. Kwa hiyo kaa kimya.
mimi nitamalizana naye tu.
Umeona sasa? Kwa hiyo akaniambiaje?
Yaani sio lazima ufike huko Kevi.
Jose sasa, Jose, wewe si unataka msamaha, nisikize.
Oya, hebu subiri kwanza, subiri kwanza mwanangu. Oya, eh.
Wewe si unataka msamaha, nisikize mimi. Huyu anakusamehe. Umeona sasa? Akanambiaje nitafutie mtu au vipi? Wa kwenda kumfanyaje? Kwenda kumtefyenga yule mwingine yule ili asidai hela yake. Na ukienda huko tunamwambia amembaka mkewe.
Kwa hiyo umeona mimi wewe, kwa hiyo umeona mimi kama mgambo wa jiji au sio? Ndio nakuuliza, umeona kama mgambo wa jiji?
Yaani huyu tulia basi.
Eh, mimi mtuliza fujo.
Nani ambush.
Mimi mtuliza fujo.
Yaani umesikia?
Alafu Joka, huwa tuheshimiane hizo dharau Joka.
Ngoja basi. Yaani ujue
Huyu kwa hela gani anaweza kunikodi mimi mpaka nikamfanyie jambo lake?
kumbe ndo unayemdai.
Huo ushamba unajua. Kama unawatangazia watu mimi sijui pigo zangu hizo si mind unajua.
Basi. Yaani umeona mimi nitaka tu nimsaidie kwa sababu huyo mwanangu damu hivi.
Sasa sikia, nigee kwanza hela yangu mwanangu. Alafu hizo pigo si mind tena, ni mwisho
Yaani
Haina noma.
leo. Gee hela yangu mwanangu.
Mimi mbona nakujua?
Wewe nigee dusuku yangu mwanangu.
au Kevi. Wo sungeongea naye au
Sasa mimi nilipotaka kuongea na wewe unaongea. Wewe atakusamehe vipi?
Wewe sikia mwanangu.
Huyu bwana alitaka kumkodi mtu aje akupige wewe.
Unataka simu?
yaani
Huyo jamaa.
hii simu ndo
Mchukulie tu, mchukulie. Sikasha kanyaga, wewe ushakanyaga, ushaingia miziki ya watu.
Hapa toa loki hapa.
Toa loki haraka. Afu mtu akikwambia toa loki babu,
Toa loki mzee.
ya hivyo.
mshamba nini? Ya hivyo.
Ah, zaidi ya hivyo.
Kashakupa simu. Hapo si mshamalizana? Kwa hiyo tukukodi tena au tukuache?
Alafu Joka, hizo dharau sizipendi.
Basi niachie ndugu yangu naondoke naye.
Oya, chaza basi.
Twende basi. Twende basi.
Au umeona basi.
Oya, sitaki kelele na wewe.
Kwa hapo mshamalizana au vipi?
Hapa tushamalizana. Kama unataka nani ulete hela yangu, uchukue simu yako, ila ikifika jioni nauza. Yaani ikifika hadi jioni simu sina.
Uza sasa si hela nani ya.
Au line kwa sababu
Wewe tondoke bwana, utakuja kupigwa gija.
Yakipita masaa matatu simu sina simu.
Baridi mwanangu bouncer. Sema kanitekenya mimi kwa huko. Yaani kanipushi kidogo ndo kanitekenya. Mimi si nimekwambia.
kwa kumbe wewe ndo umepanga njama ndugu yangu au
Mimi nimepanga njama ipi? Kumbe anakudai ndo huyo. Huyo haambiliki baba. Wewe.
wewe umepanga njama, yani wewe unakuja kuniuza mimi Kevo kweli?